Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Margaret Kitobelo, natokea Katente. Nilikuwa nahangaika na mapepo, sasa hivi nimeshapona
Hiyo hali imekusumbua ikiwa na muda gani?
na miaka 12.
Ndio.
Sasa hivi nina mwaka mmoja, lakini sasa hivi hali yangu namshukuru Mungu nimeshapona.
Mungu akubariki sana, endelea kufurahia uponyaji.
Amin.
Baba, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Petro Joshua, natokea Kilando.
Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Mungu nacho namshukuru. Mimi nilikuwa nimeteseka miaka 20. Nilikuwa nipata hela naenda kwenye baa, moyo wangu nikiwa kwenye baa nilikuwa naona kama niko mbinguni, lakini nimeenda kwa mtumishi wa Mungu aliniombea nikapona, na leo hii niko sawa. Alafu nilikuwa napenda wanawake sana, naona mwanamke amepaka poda, moyo wangu ulikuwa unalipuka. Nilikuwa nienda kwa waganga, kila mganga ananiambia una nyota nzuri, lakini sisi walivyokufunga sisi hatuwezi tukakufungua, labda ukaende Kongo ndio kuna waganga ambapo wanaweza kukufungua. Ndio namshukuru Mwenyezi Mungu hicho hicho. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu kaniombea, na saizi mimi ni mzima, ndio niliamua nikamtumikia Mwenyezi Mungu, na saizi mimi ni mtumishi kwa Nabii Joshua.
Na haunywi pombe kabisa?
Amna, yani hapa nina mwaka mzima.
Mungu akubariki sana, endelea kufurahia uponyaji wako. Baba, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Inaitwa Musa kutokea Kosovo.
Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Mungu amenitendea mema sana kwa sababu nikuja hapa mgonjwa, niko naumwa, yani mwili mzima nilikuwa mgonjwa. Lakini sasa niko nimepona leo na miaka 3. Niko mzima kabisa.
Mungu akubariki sana, endelea kufurahia uponyaji wako. Baba, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Robert.
Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Asante bwana, mimi natunza vitambulisho. Sasa mimi nakusumbua kitu kifua hapa kinatengeneza kwa kutengeneza kucheza sana. Na nasumbua sana vile.
Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, nini kinaendelea kwenye maisha yako?
Sasa nataka maombi sasa ya.
Haya, endelea kusubiria. Kesho ni siku ya mwisho, Mungu atakuponya.